Da, pole sana mke wangu, pole sana. Mungu atakusaidia, utapona.
Asante sana mume wangu, nimeumia sana mimi.
Usijali, Mungu akutie nguvu, utapona tu. Ila mke wangu, nisikilize vizuri, naomba usinielewe vibaya kwa hili ninalotaka kukueleza sasa hivi. Nilikuwa nimefikiria nikaona kwa kweli hutaweza kukaa vizuri ukiwa hapa. Ninaomba uende nyumbani, nenda ukakae na mama kule. Mama anaweza akakuhudumia vizuri, kwa sababu ukikaa hapa hakutakuwa na mtu ambaye anaweza akakuangalia vizuri. Hivyo ni bora uende tu nyumbani. Mama yupo, mama atakuhudumia, na miguu itakapounga vizuri, basi utarudi. Mimi nitafanya kila linalowezekana. Pindi utakapokuwa umerudi, basi nitafanya mpango zaidi, ikiwezekana tusafiri nje ya nchi ili uende ukatibiwe macho. Naomba usinielewe vibaya katika hili. Nina nia njema tu kwa ajili yako mke wangu. Pole sana.
Kweli mume wangu, unayosema ni kweli?
Niamini mke wangu, sina baya na wewe. Kwa nini nisiwe mkweli kwako? Tangu lini tumeanza kutokuaminiana? Siku zote tumekuwa tukiishi kwa upendo, wala hatukuwa na baya lolote. Niamini, nina nia njema kabisa na wewe. Nenda tu nyumbani, nenda ukakae na mama. Utakapopona tutafanya safari ya kwenda nje ya nchi. Lazima ukatibiwe macho, mke wangu.
Basi sawa mume wangu, lakini kumbuka hapa nilipo nina ujauzito wa miezi 2. Kwa hivyo ninakwenda kwa mama nikiwa na ujauzito huu. Sawa, mimi sikatai, nitakwenda tu na Mungu anisaidie.
Usijali, yote ninayafahamu. Uwe na amani tu.
Basi mimi ilibidi nikakubaliana na mume wangu na nikasafiri mpaka mkoani kwetu na mama, na wakati huo nilikuwa na mimba ya miezi 2. Basi nikaenda, mama akanipokea vizuri, nikakaa na mama. Zilipita kama wiki 2 hivi tangu nirudi kwetu. Siku moja usiku sikuamini, baada ya mume wangu kunipigia simu na kuniambia, halo.
Halo? Halo?
Halo, nakusikia.
We mwanamke, hebu nisikilize vizuri hapa. Ninakwambia hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi tena. Siwezi kuwa na mke kilema mimi. Talaka zitakufuata huko huko.
Mume wangu, subiri, subiri, usikate simu. Jamani. Oh.
Vipi tena mwanangu?
Mama, kwa nini mimi mume wangu ananifanyia hivi lakini? Oh, Mungu wangu mimi.
Mume wako? Hebu acha kulia mwanangu. Niambie vizuri nielewe. Nini kimekusibu kwani?
Mama, mimi mume wangu ni wa kunifanyia hivi mimi kweli? Mume wangu amenipigia simu hivi punde tu, ameniambia kwamba hanitaki tena mimi na yeye basi, na amesema kwamba ananitumia talaka zitanifuata huku huku kwa sababu hataki kuwa na mke mlemavu. Mama, naumia sana mimi moyo wangu jamani.
Ah, yani kumbe ni hivyo. Hebu punguza kulia mwanangu, punguza kulia. Sikiliza nikueleze. Hebu angalia vilema wote vile wanavyotengwa na jamii. Wewe sio wa kwanza. Maadamu mimi nipo na wewe, mimi nitakulea mwanangu. Mungu atakusaidia tu, utapona. Na zaidi sana mimi namshukuru Mungu kwa yote, na umshukuru Mungu na wewe pia. Sio wa kwanza wewe kuwa hivyo, na kuachika pia wewe sio wa kwanza. Ipo siku Mungu atasikia kilio chako na utapona na utasimama na utaona tena. We mtumaini Mungu tu mwanangu. Maisha ndivyo yalivyo, kuna mzunguko mwanangu. Leo ya kwako huwezi ijua kesho yako. Ndiyo hivyo fumbo alilotupa Mungu, hatujui yajayo. Usimkufuru Mungu mwanangu, we mshukuru Mungu, uwe na matumaini, endelea na maisha. Ee mwanangu, Mungu ameyaona yote haya. Wewe unadhania Mungu wetu kipofu? Mungu anaona yote. Yeye ndiye hakimu wa haki, wala usiogope mwanangu. Maisha ni zaidi ya kuwa na mume. Mume si kitu sana kwenye maisha ya mtu, ila Mungu ndiyo kitu tunachotakiwa kukiangalia daima.
Maneno yako yamekuwa na faraja sana kwangu mama. Nakushukuru, lakini ingawa moyo nauma, basi acha nikubaliane na hali.
Hilo ndilo la msingi mwanangu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho wa simulizi hii. Na lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninaomba bonyeza hapo kwenye simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo, itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakaporusha video zingine kama hii. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.